Yes, bwana, issue kubwa ambayo inazungumziwa sana katika mitandao ya kijamii kuanzia hivi leo na jana ni issue hii hapa ya mtu mzima Konde Boy Harmonize Bakhresa na mpenzi wake, namzungumzia hapa Kajala Frida akiwa kama ni mpenzi wa mtu mzima Konde Boy, lakini vile vile akiwa ni meneja wa timu nzima ya Konde Gang. Sasa ni swala ambalo limekuwa likizungumziwa kweli kweli kwamba Kajala Frida na ujauzito wa mtu mzima Konde Boy na vitu kama hivyo, yani ni swala ambalo limekuwa likizungumziwa kweli kweli katika mitandao ya kijamii. Sasa this time around bwana, nazungumzia jambo limekuwa limeenda mbali zaidi, yani baadhi ya watu wameanza kufafanua jambo hili kiundani zaidi. Sasa moja kati ya wadau wa mziki huo hapa Bongo Flava na ni moja kati ya wadau wa tasnia hii hapa ya habari, namzungumzia pa Juma Lokole kutoka pale WCB, nazungumzia Wasafi. Bwana amefunguka mambo mengi sana kuhusu ujauzito wa mtu mzima Konde Boy Harmonize na mpenzi wake ambaye ni Kajala Frida. Bwana, nafahamu kwamba Juma Lokole ni moja kati ya watu ambao wamekuwa wakienda kinyume sana na mtu mzima Konde Boy Harmonize, lakini pia vile na timu nzima ya Konde Gang. Yani yeye kama yeye Juma Lokole yuko safi kabisa na upande ule wa WCB na kiongozi wake ambaye ni Nasibu Abduli, namzungumzia hapa Simba wa Tandale. Sasa this time around bwana, kama nilivyokuambia hapo awali kwamba jambo hilo hapo la ujauzito wa Kajala Frida limekuwa ni gumzo sana katika mitandao ya kijamii, yani watu wengi wamekuwa wakimpongeza sana Kajala Frida, lakini kuna baadhi ya watu wamekuwa wakishangaa kuona ujauzito huu umepatikana lini? Mbona ni ghafla ghafla tu. Tunafahamu kwamba tuliona juzi juzi tu hapa wakifanya mazoezi pamoja, lakini sasa hivi maana ujauzito ni mkubwa kweli kweli, yani ni kama kuna mwezi mmoja au miezi miwili katika nchi nzima ya Tanzania. Sasa watu wamekuwa waelewelewi. Sasa Juma Lokole bwana amekuja kufafanua jambo hili kiundani zaidi. Nazungumzia kiundani zaidi, ametoa vitu na ametoa ushahidi, ametoa vielelezo vizuri kabisa ambavyo nitakuwekea hapo mbele uweze kumsikia mwenyewe Juma Lokole akiwa anazungumza. Sasa kwenye kipindi cha moja kati ya watangazaji, nazungumzia pale Wasafi, namzungumzia hapa mke wake Abdulrazaki, ama namzungumzia pa Diva the Boss Lady, mwanadada ambaye mwenye sauti nzuri kabisa ya kubembeleza katika mahaba yake. Sasa ni kwamba mtu mzima Juma Lokole bwana amefunguka mambo mengi sana. Amefunguka mambo mengi sana kuhusu ujauzito wa mtu mzima Konde Boy, mpaka kipindi kile ambacho mtu mzima Harmonize amekuwa akienga peke yake, na akiwa ameenda gym peke yake, akiwa na Zanzibar peke yake, kumbe kulikuwa kuna ugomvi pale. Sasa Juma Lokole bwana amefunguka mambo mengi sana kuhusu wapenzi hao wawili, yani Harmonize na mpenzi wake ambaye ni Kajala Frida. Labda tuanze kwa hapa, tuanze kwenye issue ambayo imekuwa ikizungumziwa wiki iliyopita kwamba Kajala na mtu mzima Harmonize wameachana. Hii ni story ambayo ilikuwa ikivuma sana katika mitandao ya kijamii wiki moja iliyopita nyuma. Sasa ni kweli Harmonize na Kajala Frida waligombana au kuachana, waligombana tu kama ni kawaida katika mahusiano kwamba kugombana ni kitu ambacho kipo wazi ama kipo katika mahusiano yote. Basi Harmonize na Kajala Frida waligombana, na ndio maana tukamwona mtu mzima Konde Boy Harmonize Bakhresa amekuwa akienga peke yake na akiwa anakula bata na washikaji zake na kutokuwa na mpenzi wake. Na sababu kubwa ambayo imepelekea mpaka mtu mzima Konde Boy Harmonize Bakhresa agombane na Kajala Frida ni kwamba Kajala Frida alimkuta mtu mzima Harmonize Bakhresa akiwa na kichenchede kingine, amekuwa na kidem kingine ambacho kimekuwa kikimfuatilia fuatilia sana Harmonize. Hivyo basi Kajala Frida akaanza kumind na ugomvi ukaanzia hapo, na akaanza kuduniana kwa wiki moja tu, na baada ya hapo mambo yakawa sawa kabisa. Tunafahamu kwamba juzi ndio walipost picha na wakiwa pamoja, lakini jana pia wakapost picha wakiwa pamoja, na mpaka hivi leo wamepost picha na video zikaonyesha uko pamoja na wamesameheana kabisa. Hivyo basi Juma Lokole amekuwa wazi kusema kwamba waligombana kwa sababu ya Kajala Frida alimfumania mtu Harmonize akiwa na kidem kingine huko Zanzibar. Sasa lakini sasa tukiachana jambo hilo, tukienda kwenye jambo hili la ambalo limekuwa likitake over katika mitandao ya kijamii siku hizi za karibuni, nazungumzia jambo hili hapa la ujauzito. Na ni kwamba mtu mzima Konde Boy Harmonize Bakhresa bwana na mpenzi wake Kajala Frida wamekuwa wakipost picha hizi zikaonyesha wana ujauzito, lakini sasa Juma Lokole ameenda viral zaidi na kusema kwamba ujauzito hauko. Hebu imagine kwamba ujauzito unatokea vipi wakati Ile picha ambayo ameposti inaonyesha wazi kabisa ni ujauzito wa miezi miwili au miezi mitatu. Na ukiangalia katika picha na video ambazo nilikuwekea hapo nyuma, zinaonyesha wazi kabisa kwamba Kajala Frida hakuwa na ujauzito. Sasa hivi hiyo ujauzito umetokea wapi? Hivyo basi Juma Lokole anasema kwamba hakuna ujauzito kati ya Kajala Frida na mtu mzima Konde Boy. Anafanya hivyo kwa ajili tu ya kuonyesha watu na jamii nzima ya Kitanzania kwamba wako pamoja, lakini vile vile kusameheana makosa ambayo mtu mzima Harmonize aliyatenda kwa mwanadada ambaye ni Kajala Frida. Bwana, mambo ni mengi kweli kweli, yani mambo yamekuwa ni lukuki. Hivi basi watu wakawa kujua kwamba Harmonize na mpenzi wake ambaye ni Kajala Frida hakuna ujauzito katikati yao. Hivi basi watu wakawa wakijua kwamba hilo ni swala ambalo ni kiki tu ama ni drama ambayo mtu mzima Konde Boy amejaribu kuitengeneza ili mradi tu kufanya watu waweze kumfuatilia tena kama alivyokuwa pamoja akiwa na Kajala Frida. Bwana, mambo ni mengi kweli kweli, na kama unaweza kuona kwenye video ni ishara za wazi wazi kabisa kwamba mtu mzima Konde Boy Harmonize Bakhresa anafurahi kurudia tena na mpenzi wake ambaye ni Kajala Frida katika nchi nzima Tanzania, na ndio maana wanakuwa wakipost video wakiwa pamoja katika mitaa tofauti tofauti ya jimu, na amekuwa akienjoy in life, lakini swala la mimba aliko kabisa. Hivyo basi Juma Lokole ameweka wazi kusema kwamba hakuna ujauzito. Ukiangalia hata ule mstari wa mama mjamzito uligundua wazi kabisa ni mstari ambao una takriban miezi miwili au miezi mitatu katika tumbo la uzazi. Hivyo basi Kajala ana ujauzito. Watu wakawa wakijua hivyo kwamba Kajala ana ujauzito, wamefanya vile tu kwa ajili ya kutengeneza kiki na kuweza kufuatiliwa tena kama ilivyokuwa awali. Tukumbuke wazi kabisa kwamba Rayvanny sasa hivi amerudi WCB na anatunga nyimbo na mtu mzima Diamond Platnumz ama Simba, na hii moja kwa moja inaitwa Nitongoze, na ni moja kati ya nyimbo ambayo itakuja kufunga mwaka 2022. Hivyo basi wote wamekuwa wakijaribu kuonesha wazi kabisa kwamba timu nzima ya WCB inajaribu kuungana na tofauti tofauti mradi kushindana na mtu mzima Konde Boy. Hivyo basi Konde Boy naye ameamua afanye kitu kwa ajili ya kuonesha wazi kabisa kwamba yeye yuko juu. Ndio maana amekuja na hii hapa triki ya kusema kwamba Kajala Frida ana ujauzito, lakini ukweli ni kwamba ujauzito ana, yani Kajala Frida yuko safi kabisa, yani yuko njema kabisa. Labda nikwambie tu kwamba Juma Lokole alimalizia na kusema kwamba yale ni maji ya jioni, yani Kajala Frida ni maji ya jioni, yani ni mzee. Hivyo basi hata kuja ujauzito hawezi kupata. Hivyo basi mtoto ambaye ameambulia Kajala Frida ni huyo huyo ambaye ni Paula, basi hataweza kupata tena ujauzito sababu ashakuwa ni mtu mzima na mayai yameshapotea katika tumbo lake la uzazi. Bwana huyo ni Juma Lokole, na wewe dondosha comment yako tuambie unatoa comment gani kuhusu swala hili. Je, unahisi ni kweli Kajala Frida na ujauzito ama hana? Na je, ni kweli Juma Lokole alichokiongea kwamba Kajala Frida ni maji ya jioni ama ni mtu mzima sana hawezi kupata ujauzito? Je, ni kweli ama si kweli? Dondosha comment yako na sisi tutakuwa tukipei kila comment, lakini pia vile make sure una subscribe kwa ajili ya update zaidi.
Let me see my baby, let me see my baby. Let me see my baby.